Kwenye ulingo wa siasa, mtazamaji, ni kwa wito umetolewa kwa viongozi wa mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio kutilia maanani maslahi ya Wakenya wakati wa mazungumzo baina ya pande hizo yanayotarajiwa kung'oa nanga juma hili. Hayo yanajiri huku pande zote mbili zikilaumiana kwa kile kinachodaiwa ni njama ya kuvuruga mazungumzo hayo.
Macho ya Kenya sasa yameelekezwa mazungumzo ya pamoja baina ya serikali na muungano wa upinzani. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amewahimiza viongozi wa pande hizo mbili kuyapa kipaumbele maslahi ya wananchi.
Lakini jambo ambalo tunawasihi viongozi wote ambao wako ile committee ya kuongea, please agree on the agenda of the discussion. Let us stop being hardliners.
Akizungumza katika eneo bunge la Malava, Barasa alisisitiza manufaa ya uwazi katika mazungumzo hayo na akatoa wito kwa viongozi kutupilia mbali tofauti zao za kisiasa.
Wacha kuwa na zile cards umeweka chini. Put everything on the table ili mkuwe na kuongea ya kuleta amani nchini Kenya, and that is how we are going to achieve ile mambo ambayo mnaita bottom up economic transformation agenda.
Wakati haya yakijiri, baadhi ya wabunge wa muungano wa Azimio katika eneo la Pwani wamewashutumu wenzao wa mrengo wa Kenya Kwanza kwa kile wanachokitaja kuwa kutokuwa na uwazi.
Na tushasema sisi hatuna haja ya nusu mkate, tuna haja ya kuzungumza vipi nchi yetu itaserve watu wetu wote waone wao ni Wakenya halisi.
Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika ukumbi wa Bomu eneo la Mombasa wakati wa utoaji hundi za pesa za hazina ya kitaifa ya usawaishaji za kima cha shilingi milioni 16 kwa makundi ya wanawake katika kaunti hiyo.
Lazima tuzungumze kwa sababu Mkenya ameenda barabarani, ameenda maandamano kwa sababu ya hali ya maisha imekuwa ngumu. Our agenda is the agenda for the interest of the Kenyan people.
Katika mazungumzo hayo ya pamoja, mrengo wa Azimio utawakilishwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi, aliyekuwa waziri wa usalama Eugene Wamalwa, seneta wa kaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni pamoja na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi. Upande wa Kenya Kwanza utawakilishwa na kiongozi wa wingi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wingi katika bunge la seneti Aaron Cheruiyot, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Hassan Omar na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga. Giverson Maina, Kurunzi.